Wanasema kila mtu na maisha yake, huwezi ukajua mtu anaishi na nani katika maisha yake. Ngoja nikuhadisie habari ya mume wake.
Yani kunywa kulia, yeah. Yani kunywa kulia.
Leo ni siku nyingine. Mwanamume huyu akirudi lazima atarudi na harufu ya pombe au damu.
Niko nyumbani sasa, lete chakula haraka nile. Mwanaume apike, anahudumiwa. Sawa.
Nimekupikia wali nazi leo, maana hujala siku 2.
Wambe amesijala wiki 2 na kusuni mimi ndo naleta hela hapa ndani.
Lakini MK, una wiki moja hujaleta kitu hapa.
Hebu achana mimi, toka. Leta mambo
Nimevumilia kila tone la machozi, lakini leo moyo wangu umechoka kuwa mfungwa wa hofu.
Nimevumilia sana, ila hapa nilipofika inatosha.
Shani. Shani. Sidhani kama unanipenda tena.
Nakuombea usingizi mzuri leo, maana nimekuandalia kinywaji chako.
Ya leo kali. Ulijuaje napenda vitu vikali?
Kwa sababu nimechanganya uchungu na machungu yangu yote.
Shani. Shani wafanya.
MK, sijawahi kuua ila nimejifunza kujitetea. MK. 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 MK.
Yani kunywa kulia. Yeah. Yani kunywa kulia. Yani kunywa kulia. Yeah. Yani kunywa kulia.
Mungu wangu, nimefanya nini mimi? Sijui amekufa. Nitaenda wapi jamani? Mama. Mungu nisaidie.
Yani kunywa kulia. Yeah. Yani kunywa kulia. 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 Kunywa kulia. Kunywa kulia.
Huyu mlevi akirudi nyumbani amelewa sana sana, iwe asubuhi, jioni au na mchana, mkewe anamtukana. Mkewe akaandika maneno haya kwa kulia kulia: nimevumilia kila tone la machozi, lakini leo moyo wangu umechoka kuwa mfungwa wa hofu, mfungwa wa hofu, wa hofu.